Twakukaribisha kwenye kipindi chetu cha leo cha Tukikuze Kiswahili. Leo tunaenda moja kwa moja kuangazia sarufi na matumizi ya lugha, aina za sentensi kimaana. Na kwa kuangazia kigezo hiki, tuna aina mbili za sentensi. Tuna sentensi tatanishi na sentensi ya masharti. Sentensi tatanishi ni ile sentensi ambayo ina maana zaidi ya moja. Kwa mfano, jirani amenunua mbuzi. Neno mbuzi lina maana mbili. Kwanza, chaweza kuwa ni kifaa cha kukunia nazi au pili yaweza kuwa ni mnyama anayefugwa nyumbani. Kwa hivyo, sentensi ina maana kuwa jirani amenunua kifaa cha kukunia nazi au amenunua mnyama anayefugwa nyumbani. Na ili uweze kuelewa namna ya kutambua utata katika sentensi, nakuomba uangazie kipindi chetu cha awali kama hukuweza kuitazama hiyo video. Tumeweza kuangazia njia mbalimbali za kutambua utata katika sentensi. Aina ya pili ya sentensi ni sentensi ya masharti. Hii ni sentensi inayoonyesha kutegemeana kwa matendo au hali. Nayo sentensi hii huweza kutambulika kutokana na kuwepo kwa viambishi kama vile nge, ngeli, ngali, ki na matumizi ya viunganishi tegemezi kama vile iwapo, ikiwa, kama na kadhalika. Tuangazie mifano. Ukisoma utapita mtihani. Katika hii sentensi, kitendo cha kupita mtihani kitategemea kitendo cha kusoma. Ungesoma ungepita mtihani. Vivyo hivyo, kitendo cha kupita mtihani kinategemea kitendo cha kusoma. Ungalisoma ungalipita mtihani. Pia yamaanisha kuwa kitendo cha kupita mtihani kilitegemea kile cha kusoma.